Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 7. Tunaishi nyakati ambazo damu takatifu ni sharti itakase dunia yote. Tunaishi nyakati ambazo damu takatifu ni sharti itakase dunia yote. Ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza, ulimwengu wa sasa unakumbwa na changamoto pamoja na dhiki mbalimbali za maisha ambazo zimesababisha watu kukata tamaa ya kuishi kabisa. Changamoto hizi pia zimesababisha mafarakano katika familia, jamii, jumuiya na hata taifa kwa taifa. Hayo yote yameletwa na watu kukosa imani, matumaini na mapendo kwa Mungu wetu wa kweli ambaye ni muweza na muumba wa vitu vyote. Hata hivyo, Mtakatifu Gaspari leo anatukumbusha kwamba damu takatifu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ndiyo chemchemi ya imani, matumaini na mapendo yetu kwa Mungu, kwani kwa kumwaga damu yake msalabani sisi tumekombolewa kutoka katika utumwa wa dhiki kuu, majonzi, upweke na kukata tamaa, ambayo hayo yote huletwa na dhambi. Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyetolewa sadaka, na kwa kumwaga damu yake, damu hii imeitakasa dunia yote iliyokuwa imejaa giza na mashaka ya maisha. Hivyo nasi tunaalikwa tumkimbilie mwana-kondoo wa sadaka, ili basi kwa damu yake tukapate kuponywa majeraha yetu ya ndani, huzuni zetu, kwani kwa damu ya mwana-kondoo tunapata imani ya kuwa tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunapata matumaini ya kwamba baada ya dhiki zote katika ulimwengu huu atatuinua yeye mwenye enzi kuu na kutupeleka kwenye raha ya milele. Na kwa damu ya mwana-kondoo tunafanywa kuwa na upendo usio na masharti ya hisia, fikra, hali za maisha, rangi na utaifa, kwani yeye aliyetuumba alitupenda hivi hivi katika unyonge wetu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Florence Exupa Masingo, frateri wa shirika wa misionari wa damu takatifu ya Yesu.